Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Juma Lokole pamoja na Paula,
Ya Paula mtoto wa Kajala Masanja.
mtoto wa Kajala Masanja bwana.
Okay.
Bwana, mtoto karudi kwa kasi mitandaoni
Ya kauli ya sasa hivi unajua hayumbishwi na mtu, kama jana tulivyosema kwamba wanaomwambia kwamba toka mitandaoni hawajawahi kumnunulia kitu chochote, hata kumlipia ada shule. Kwa hiyo kumwambia atoke mtandaoni ni mamake au babake, lakini sisi ambao hatujawahi kuchangia chochote kwenye maisha yake tunabaki tu watazamaji tu, tubaki tu kwa tunaangalia, siku inapita, sema okay, poa bana, mtoto mwenyewe ndo anataka hivi.
au babake.
Lakini sio kwanza kumpangia toka mtandaoni, sifanye hiki na hiki, inakuwa sio poa.
Kweli.
Tumwache tu.
Bwana, sasa ukiachilia mbali na ujumbe ambao Paula bwana aliweza kuposti kwenye akaunti yake Instagram, lakini bado kaposti na video ambayo inaonyesha mtoto anaringa, mtoto anacheza mziki kwa mbali.
Yep. Mali ya Rayvanny hiyo eh?
Eh?
Mali, bado ni mali ya Rayvanny au Rayvanny?
Wewe unajuaje?
Mimi nahisi bado ni ya Vanny Boy Mtumbadi.
Kwani?
Kwa sababu toka siku ametoka Dubai tu inaonekana yuko na Rayvanny. Wakati huo kulikuwa na skendo nyingi sana huko, si nini, lakini akaja kuonekana yuko na Rayvanny. Kwa hiyo itakuwa bado ni mali yake. Au unasemaje?
Wenda.
Okay.
Sasa baada ya kuposti bwana hapo video kama ambavyo unaiona hapo akiwa na ringa kweli kweli, Juma Lokole amekuja na kuandika kwamba anko wangu mshununu jamani.
Mshununu ndo mzuri au? Okay.
Anko wangu mzuri jamani.
Sawa sawa.
Hapa baada ya kuandika hivyo hapa akasema jamani, anayejua jina la huu wimbo aniambie bwasi. Alikuwa anasikiliza wimbo fulani hivyo wa Nigeria.
Yeah.
Sasa kwamba mnaosema huyu mtoto, mnaomsema huyu mtoto acheni kujishaua. Anasema huko mtaani kuna vitoto viko under 18 na vimeshazalishwa watoto zaidi ya wawili.
Okay.
Huyu mwingine baada ya kusema sasa hivyo, huyu hapa akaja akamwambia kwamba sio mtaani tu, enzi za miaka, kwamba enzi za miaka kuanzia mwaka 2000, mtoto wa darasa la 4 ana bwana. Yaani kashalala na bwana tayari. Au kwa kuwa hiki ni kizazi cha kidijitali, kuna mtoto kwamba kuna mmoja nimeona anasema huyu mtoto, anamsema huyu mtoto wakati nimesoma naye na tulivyokuwa darasa la 4 mwaka 1998 alifumaniwa kwenye mituko na mkata majani, kwenye mituko na mkata majani.
Okay.
Anasema tumemaliza shule mwaka 2001, yeye kamaliza ana mimba na sasa hivi anaitwa bibi. Tuache umbea kabisa jamani, umri huu wa Paula tulishamaliza, kwamba tulishamaliza kila kitu enzi zetu.
Sawa sawa. Mbona watu hivyo ambao wanatoa hadi ushuhuda kwamba kuna mtu nimemuona anamsema Paula wakati yeye nakumbuka enzi zetu kile tunasoma 98 hiyo.
Mbali?
Sisi ambao tulikuwepo tunasoma kipindi hicho ndio tunajua. 98.
98 mimi nakumbuka nilikuwa darasa la 4.
La 4, mimi sio la 6 hivi, kitu kama la 6 au la 7. Sasa miaka mambo mengi. Kwa maana yake kwamba anamsema Paula lakini amemkumbushia kwamba yeye kimeko darasa la 4 alikamatwa na mkata majani, yuko anafanya maniaji na japo kwa darasa la 4. Umeona? Kwa zamani la 4 kuona la 4 mkuta mdada mkubwa kabisa.
Huyu mwenyewe sasa kwamba asante dada mwenyewe, ni kidanga kidanga tu, hatari kweli kweli. Lakini Paula wakati kwamba anamsema Paula wakati mwenyewe ameanza akiwa mdogo sana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba shule hamna, mwambie aende kwa Rayvanny tu. Akananilio huko. Kwa sababu kwamba shule tena hapo haipo.
Kwa hamna shule. Nini sasa ipo?
Huyu mwingine akasema kwamba mtoto wa kwanza kushare dash na mama yake. Jamani, kwa sababu kwamba hivi shule gani wanasoma, kwamba shule gani anasoma, wanavyomruhusu, kwamba wanaruhusu mawigi, nami nimpeleke mtoto wangu jamani. Sio kwa ubaya, mimi napenda shule ambayo huyu mtoto anaisoma.
Inaruhusu uhuru wa kuvaa mawigi nini kujishet. Hajaenda shule bana huyu.
Hajaenda shule bwana.
Bado upo nyumbani kwa sababu hata kama ni form 5 wenzake hawajaenda hadi mwezi wa 7 ndo wanaenda form 5.
Hadi mwezi wa 7.
Kwa hata kama ni chuo, labda chuo, lakini mwenyewe nahisi kama vile bado.
Mwingine anasema kwamba kiboko ya Rayvanny, kwa sababu kwamba kiboko ya Faima, kwa sababu kwamba yani anajizalilisha, kwa sababu kwamba shule hajafungua bado, au ndo anafukuzwa, anafunzwa na ulimwengu. Mwingine anasema kwamba hana jipya huyo, kwa Sasa kwamba mke mwenzie KAJALA.
Jamani. Hizo ndo comment ambazo zinakuta zinawaumiza wakina KAJALA pamoja na mtoto wake. Kwamba sasa wanaanza kututa mke na mtu na mke mwenzie, sasa inakuwaje? Inakuwa sio poa. Hizo kidogo zinakuwa zinatia ukakasi.
Hata mtoto akiona vile
Anajisikia vibaya sana. Sema da, yani kwa kweli mimi kuona kwa hiyo jikuta endelea kumchukia Harmonize, yani hatari.
Unasema kwamba ila udangaji wa mkoza sura anazeka balaa.
Wamkomaza.
Wamkomaza, eh?
Okay.
Huyu mwingine anasema kwamba sema shemeji yako. Kwa sasa kwamba eti Juma LOKOLE aseme huyo ni shemeji yake.
Sio anko.
Sio anko. Shemeji yake kwa Rayvanny.
Kwa Rayvanny, okay. Ah, bwana shemeji.
Mwingine anasema kwamba kwa wale wanaopenda kucheka mpaka mbavu ziume, njooni kwenye peji yangu ili mfurahi wenyewe. Kwa sasa kwamba I love you daddy.
I love you too. Yeah, I love you too. No. I love you daddy.
Unasema kwamba she is pure Jesus. Kwa sababu kwamba mzuri haswa, kwa sababu kwamba toto zuri hili, kwa sababu kwamba tembo kala wote, yani Harmonize ni kiboko yao. Kwa sababu kwamba hakuna shida, hata Sonia ni anko wako pia. Kwa sababu kwamba we Mona Lisa kwamba we mtoto wa Mona Lisa amemaliza form 6 mwezi huu, we bado uko na dangadanga tu.
Jamani, mtoto watu mwache jamani. Hao ndo hao mnaowasema hivyo, unakuta wewe ndo tabia zako hizo. Kwa sababu unaweza kuandika ukatype, ukaandika chochote kwenye Instagram, kwenye page za watu. Unaamua kumwandama, lakini wewe mwenyewe unajikuta ndo tabia yako hiyo hiyo.
Mngesa kwamba mwenzake kamaliza form 6, yeye anazurura tu. Mungu amguse huyo mtoto na mama yake. Finali uzeeni bwana.
Mtoto aende shule. Asije akaibika mbeleni.
Unasema kwamba karembo kama mimi. Huyu mwingine anasema kwamba mimi nampenda tu huyo mtoto. Mwingine anasema kwamba private candidate. Kwa sababu kwamba anko wako anaenda lini shule ise? Mwenzake kamaliza huko.
Tenda mwezi wa 7.
Sasa kwamba hiyo ndio kazi aliyobaki nayo. Kwa sababu kwamba mdomo mkubwa na miguu yake ya magogwe. Kwa sababu kwamba anacheka na kununda mapozi haya jamani. Kwa sababu kwamba Mrs. Chui ni kisu sana. Kwa sababu kwamba wenye wivu wajinyonge. Kwa sababu kwamba wenzake wanamaliza form 6 ana danga mtaani. Kwa sababu kwamba na huyo Paula sijui Paula jamani. Mwingine sasa kwamba mbona anakinua meno halafu anafumba. Kwa sababu kwamba mwenzake Sonia akamaliza form 6, yeye yuko hapa anajibinua binua Insta. Ashindana na mama yake kuzungusha kiuno.
Jamani. Kuzungusha wowowo. Mtoto watu hadi anajutia. Anaweza kusema Juma LOKOLE wewe ndio umesababisha yote haya. Mimi na posti tu Insta story inapita hivi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.